Everyone.
Bwana asifiwe kila mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
It's good to be in the house of the Lord again.
Ni vyema kuwa katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to give honor to our bishop in his absence.
Ningependa kupeana heshima zangu kwa askofu katika kukosekana kwake.
And I want to encourage us to continue to pray for him.
Ningependa kuwauliza kwamba tuendeleeni kumwombea.
As was said earlier,
Ilivyosema hapo awali,
he no longer has the responsibility of being superintendent of the church in Kenya.
yeye hana majukumu tena kuwa msimamizi wa kanisa la UPC ya Kenya,
But because he has a burden for the work of God,
lakini kwa sababu hakuna na mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu,
I think it's going to be difficult for him not to think about the work nationally.
nawaza kwamba itakuwa ni ngumu kwake kutokufikiria kwa kazi hii kwa kitaifa,
And of course, he's going to, because of his wisdom and his experience,
kwa sababu ya ujuzi wake na hekima aliyo nayo.
the church here is still going to need his input and his help.
Kanisa tutahitaji msaada wake na vile vile kazi yake.
But I too agree that maybe the Lord wants to give him some rest
Lakini mimi pia naamini kwamba Mungu anataka kumpa pumziko,
because he has been carrying this burden for quite a long time.
sababu amekuwa akibeba mzigo huu kwa muda ulio mrefu.
Amen. But just please let us just continue to keep him in prayer.
Amina. Wacha tuendelee kumweka katika maombi.
I want to turn your attention to the word of the Lord this morning.
Ningependa kuleta umakini wenyu kwa neno la Mungu asubuhi hii.
I'm going to the book of 1 Chronicles,
Naenda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza.
and I'm going to be referring to some verses in 1 Chronicles 13,
Nitasoma mistari kadhaa, Mambo ya Nyakati 13,
and then in chapter 15, a few verses there.
mstari wa 15, mistari michache pale.
For time's sake, we may not be able to read all we would love to be able to read.
Sababu ya wakati hatutaweza kusoma mambo yote ambayo tungependa kusoma.
But if you have never read these passages of Scripture, I would encourage you to take the time when you go home to go over them and read again.
Kama umewahi soma kifungu cha andiko, ningependa ukienda nyumbani uweze kuisoma tena na tena.
Amen.
Amina.
First Chronicles, I'm going to start 1 Chronicles chapter 13. I'm going to read verse 3 and verse 4.
Mambo ya Nyakati nitasoma sura ya 13 mstari wa 3 na 4.
And this is David speaking.
Huyu ni Daudi anayezungumza.
He had now become king over Israel after the reign of Saul, the first king of Israel.
Hakuwa amefanyika mfalme wa Israeli baada ya utawala wa Sauli.
And David, being a man after God's own heart,
Naye Daudi akiwa ni mtu aliyempendeza moyo wa Mungu sana,
he felt and he saw the need to have the ark of God back where it ought to be.
aliona na akaona ni vyema kwamba aweze kurudisha sanduku la agano la Mungu mahali ambapo lilifaa kuwa.
We know the ark of God represented at that time the presence of the Lord.
Sanduku la agano la Mungu wakati ule lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu.
Amen?
Amen.
At one point during Saul's reign, the ark was actually for the first time captured by the Philistines, the enemy of Israel.
Wakati mmoja katika utawala wa Job, sanduku la agano lilipatikana na Wafilisti,
And the Philistines suffered many things because of them having the ark in their midst.
na Wafilisti waliteseka mateso makubwa kwa sababu ya kuwa na sanduku la agano katikati yao.
And eventually, because of what was happening among them, them getting sick and many people dying,
Na mwishowe, sababu ya kile kilikuwa kinaendelea, wengi wao waligonjeka na wengine wakafa.
they were advised to send the ark back to Israel.
Waliulizwa warudishe sanduku la agano Israeli.
Amen.
Amina.
And they chose to do so in a manner that was not the way in which the ark normally would be moved.
Na walichagua kufanya hivyo kwa njia ambayo haikuwa ni njia ambayo sanduku la agano lingeweza kurudishwa ama kusongezwa.
Now, these people were heathen people,
Hao watu walikuwa ni watu wa kimataifa.
so they didn't know how to serve God.
Hawakujua jinsi ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Amina.
So what they did,
Basi kile walichokifanya,
they got a new cart.
Walipata gari mpya,
And they put the ark in there.
wakaweka sanduku la agano pale, wakaweka vipawa pale,
They put some gifts in there. And they tied them to some oxen.
wakalifunga kwa ng'ombe.
And they said, to see whether or not this is God that has been punishing them,
Wakasema kwamba huyu ni Mungu amekuwa akiwaadhibu.
they said, we will see what will happen if these oxen will go straight back to Israel.
Wakasema tuone ni nini kitafanyika kama hawa ng'ombe wataenda moja kwa moja warudi Israeli.
These oxen actually had newborn calves in the stall.
Hawa ng'ombe walikuwa na ndama wachanga waliokuwa wamezaliwa.
So it was not normal for them to leave their calves.
Basi haikuwa ni kawaida yao waweze kuacha ndama wao.
But when they did what they did, the Bible said the oxen headed straight for Israel,
Lakini walipofanya waliofanya, bila kwamba ng'ombe walienda moja kwa moja Israeli, ikithibitisha
proving that this was not coincidence,
kwamba hii haikuwa ni bahati mbaya,
but God was demonstrating to them
lakini Mungu alikuwa anaashiria kwao kwamba yeye alikuwa ni halisi,
that he was real and that indeed they were being punished for taking that ark.
na kwa hakika walikuwa wanaadhibiwa kwa sababu ya kuchukua ile sanduku la agano.
So after that incident, the ark was put in this person's house.
Basi baada ya hiyo, ile sanduku la agano liliwekwa katika nyumba ya huyu mtu.
So we are taking up the story after David becomes king.
Tunachukua hadithi baada ya Daudi kufanyika mfalme.
And so David desired to bring the ark to himself.
Daudi naye akaamua kurudisha sanduku la agano kwake yeye mwenyewe.
And this is where it says in 1 Chronicles 13, verse 3 to 4.
Na katika Mambo ya Nyakati 13 mstari wa 24
It says, David said, let us bring again the ark of God to us, for we inquired not at it in the days of Saul. That's 1 Chronicles chapter 13, verse 3.
verse 3, mstari wa 3, samahani, inasema hivi: nasi tujirudishie tena sanduku la Mungu wetu, maana hamkuuliza neno kwa hilo katika siku za Sauli.
And all the congregation said that they would do so, for the thing was right in the eyes of all the people.
Nao jamii nzima wakasema kwamba watafanya hivyo kwa kuwa neno hilo lilikuwa jema machoni pa watu wote.
So all the people said, this is the right thing to do.
Watu wote wakasema kwamba hili ndilo jambo jema la kufanya.
They agreed with David.
Walikubaliana na Daudi,
We need to bring the ark to us.
lazima turudishe sanduku kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because as the scripture says, it says in the days of Saul, Saul did not even think to seek God as they would normally do.
Kama ilivyosema katika maandiko, katika siku za Sauli, Sauli hakutamani kumtafuta Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So what I want to talk to us about today,
Kile ningependa kuzungumza nasi leo hii,
I'm going to take my title from this scripture.
nitachukua kichwa changu kutoka kwa maandiko.
At some point, David made this statement.
Katika hatua fulani Daudi alisoma taarifa hii.
He said, we did not seek God after the due order.
Anasema kwamba hatukumtafuta Mungu kwa jinsi ipasavyo.
Or I would translate that in modern English, he said, we did not do it in the right way.
Nikitafsiri kwa Kizungu anasema kwamba hatukufanya kwa njia inayofaa.
Notice, they were doing the right thing, but they were not doing it in the right way.
Tambua, walikuwa wanafanya kitu bora, lakini walikuwa wanafanya kwa njia bora.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Let's ask the Lord to speak to us this morning.
Wacha Mungu anene nasi asubuhi hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Lord Jesus, we ask you to speak to our hearts. Help us to receive it. We will give you the glory and the praise in Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you. You may be seated. Thank you for standing.
Mungu abariki, mnaweza kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Doing the right thing
Kufanya kitu bora kwa njia mbaya.
in the wrong way. Hallelujah.
Haleluya.
Let's look, first of all, at what happened
Kwanza kabisa tutizame kilichotendeka
after they made this decision to bring the ark to themselves.
baada ya kufanya uamuzi kujiletea sanduku la agano kwao.
In 1 Chronicles chapter 13, a few verses down, verse 7,
Katika Mambo ya Nyakati sura ya 13 mstari wa 7 kuteremka chini,
it says they placed the ark of God on a new cart and brought it from Abinadab's house.
inasema kwamba wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu.
It says Uzzah and Ahio, who were priests, were actually guiding the cart.
Inasema kwamba Uza na Ahio wakiliendesha lile gari.
So just picture this.
Basi maandiko yanasema hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
When they decided to move the ark to its rightful place,
Walipoamua kusongeza sanduku la agano mahali pengine,
somebody came up with the idea.
mtu alikuja na wazo.
When this ark came back to Israel,
Wakati sanduku la agano lilirudi Israeli,
those Philistines put the ark in a new cart.
wale Wafilisti waliweka hili sanduku la agano kwa gari mpya.
And somehow somebody felt, oh, this is not what we normally do, but it's a good idea.
Mtu akawaza kwamba hii si jambo la kawaida, lakini ni wazo nzuri.
They even had two priests,
Walikuwa na makuhani wawili,
Uzzah and Ahio,
Uza na Ahio,
to say, let them drive the cart
akasema kwamba wacha waendeshe lile gari na sanduku la agano likiwa juu yake.
with the ark in it. Maybe somebody said, this is an easier way to move this ark.
Labda kuna mtu alisema kwamba hii ndiyo njia rahisi ya kuweza kusongeza hii sanduku la agano.
So verse 8 says,
Basi mstari wa 8 wasema
David and all Israel were celebrating before God with all their might, singing songs, playing all kinds of musical instruments, lyres, harps, tambourines, cymbals, and trumpets.
kwamba wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta.
When I read that, that almost reminds me of how it looks when we as Pentecostals are worshiping God.
Ninaposoma hii inanikumbusha jinsi sisi wa Pentekote tunavyomwabudu Mungu.
One of the things that Pentecostals are known for, apostolics, is that they worship God with everything.
Kitu kimoja ambacho Pentekote wanajulikana nacho ni kwa sababu kwamba wanaabudu Mungu na kila kitu.
And I believe that is the way to worship God.
Nami naamini kwamba hiyo ndio njia ya kumwabudu Mungu.
When I was in the nominal church,
Wakati nilikuwa katika kanisa hilo la kawaida,
before I was converted,
kabla sijabadilishwa,
one of the things I remember when my parents used to send us to church,
kitu kimoja nakumbuka wakati wazazi wangu walinituma kanisani,
one of the things why I didn't like church,
kitu ni kwamba sikupenda kanisa.
and I tried to do everything to get out of going to church,
Nilifanya chochote ningeweza nisikose kwenda kanisa.
was because to me the service was so dead. The service was dead.
Ni kwangu mimi, kwa sababu niliona ibada ni kana kwamba imekufa, haikuwa na uhai au uzima.
It had no life. They would sing, God is not dead, he's alive.
Nilisema kwamba Daudi, Mungu hajakufa, yuko hai.
But when I look at how these people were singing, I said, I don't know if God is really alive.
Nami ninapotazama jinsi watu wanavyoimba nashangaa kama Mungu ako ndani ya maisha yao.
Hallelujah. Because they're saying, God is not dead, he's alive.
Haleluya. Mungu sio mfu, ako hai.
And as a young boy, I said, really?
Kama mtoto mchanga nikasema kwa hakika
Sound to me like God is dead.
ni kana kwamba Mungu amekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
But when I got saved in the Apostolic Church, hallelujah, they sing the same song.
Lakini nilipookoka, haleluya, waliimba wimbo huo huo
And the whole congregation
na umati wote,
is singing, God's not dead, he's alive.
Mungu hajakufa, ako hai.
God is not dead, he's alive.
Mungu hajakufa, yuko hai.
I feel him in my hands.
Namuhisi katika moyo wangu, namuhisi katika miguu yangu, namuhisi moyoni mwangu, namuhisi kila mahali.
I feel him in my feet. I feel him in my heart. Feel him all over me. God's not dead.
Mungu hajakufa, yeye yuko hai.
He's alive. And I said, no, I believe God is alive.
Na mimi nikasema sasa naamini ya kwamba Mungu yuko hai.
And these people look like they really believe.
Na watu ni kana kwamba wanaamini kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So the way we worship and the way they were worshiping, because remember, they were one God people also.
Wakati tunapoabudu, na walikuwa wanaabudu pia, kumbuka pia walikuwa ni watu wa Mungu mmoja.
That is the right way to worship.
Hiyo ndio njia nzuri ya kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
But brethren, there was a problem.
Lakini wapendwa, kulikuwa na shida.
And we have to be careful.
Lazima tuwe waangalifu.
Because this is not just about being excited.
Sio jambo tu la kusisimuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
My pastor, my first pastor, used to tell the church, which the church when my wife and I got saved, it was a church that was on fire.
Mchungaji wangu wa kwanza, mimi na mke wangu, kanisa tuliokoka ndani yake ilikuwa ni kanisa lenye moto.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the first church I used to see people run the aisle.
Hiyo ndio kanisa ambalo niliona watu wakikimbia katika kanisa.
People who are playing the instruments, they run off the instruments and run down the aisle, run around the church.
Watu walikuwa wanacheza vinanda na vifaa, waniona wakikimbia na vinanda.
We had a balcony, and people would run down the stairs of the balcony,
Tuko pale juu na watu wanakimbia wakiteremka kwenye ngazi wakiabudu Mungu.
just worshiping God. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
But my pastor used to say,
Lakini mchungaji wangu alikuwa anasema
sometime after these really fiery worship service,
wakati mwingine, wakati baada ya ibada yake yenye moto kabisa,
he would say, brethren,
alikuwa ni ndugu.
we love to see people worship God with everything.
Unajua tunapenda kuona watu wakiabudu Mungu na vitu vyote.
But he said, make sure after you jump high,
Akisema kwamba lakini hakikisha baada ya kuruka juu kabisa,
make sure you walk right.
hakikisha kwamba unatembea vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's not how high you can jump.
Basi sio kwa jinsi unavyoweza kuruka juu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And I'm learning that now. I'm learning because my wife and I, we're not as young as we were before.
Najifunza sasa, mke wangu na mimi, jinsi tulivyokuwa wachanga hapo wakati huo,
So we can't jump as high as we used to.
wakati mwingine hatuwezi kuruka sasa juu jinsi tungeruka wakati ule.
That's why I thank God for you young people when I see you jumping.
Ndiposa nashukuru sana nyinyi vijana wakati naona mkiruka.
Hallelujah.
Haleluya.
But we worship the Lord.
Lakini
Those of us who are older,
tunamwabudu Mungu hata jinsi tunavyokuwa wazee.
we worship the Lord to the best of our ability.
Tunamwabudu Mungu
To the best of our ability.
kwa uwezo wetu bora zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
But I always remember the words of my pastor.
Lakini kila wakati wewe kumbuka maneno ya mchungaji wangu.
It's not how high you jump
Haijalishi ni kiwango kipi unaruka juu.
or how much you dance.
Haijalishi ni jinsi gani unavyocheza.
It's whether you're walking right.
Ni kwamba kama unatembea vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
That's what really matters. So if you can jump, jump.
Basi kama unaweza kuruka, ruka.
If you can dance, dance.
Kama unaweza kucheza, cheza.
But just make sure when you have jumped and you have danced, make sure you walk right.
Lakini hakikisha baada umeruka na umecheza, hakikisha kwamba unatembea vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I could tell you more, but I'll leave that at that.
Ningewaambia mengi lakini naachia hapo.
So what happened? The scripture goes on to say,
Nini kilifanyika? Maandiko yanaendelea kusema
as they were taking this ark and rejoicing, everybody was dancing and jumping and playing instruments. As they were doing that, they came to this particular threshing floor.
walipokuwa wanapeleka sanduku la agano, walikuwa wanacheza, wakiimba, wakiruka.
And all of a sudden, the oxen stumbled.
Na baada ya punde tu wale ng'ombe wakajikwaa.
The oxen that is pulling this cart with the ark.
Ng'ombe ambao walikuwa wanavuta hili gari, ng'ombe walijikwaa.
The oxen stumbled. So the cart must have been rocking.
Hiyo ya kwamba ile gari ni kama ilitingika.
And one of the priests,
Na wakati makuhani nao,
because of his concern for the ark,
sababu ya wasiwasi wa sanduku la agano,
he put his hand to steady the ark
aliweka mkono wake ili kuweza kulizuia ile sanduku la agano, ili sanduku lisianguke.
so that the ark wouldn't fall over. And immediately, when he did that, God struck him and killed him.
Na punde tu alipofanya hivyo, Mungu alimpiga na akamuua.
Can you imagine that?
Unaweza waza hiyo?
In the middle of that service, when everybody is worshiping, hallelujah, praise God, all the dancing and the playing of music,
Katikati ya ibada hiyo, wakati kila mtu anaabudu. Haleluya. Bwana asifiwe. Baada ya kucheza mchezo wote huo na kucheza vinanda,
all of a sudden this priest,
mara moja tu huyu kuhani
he got struck by God and he just fell dead.
alipigwa na Mungu na akaanguka mfu.
The Bible said when it happened,
Biblia inasema kwamba ilipotendeka,
it says David was very displeased.
inasema kwamba Daudi hakupendezwa kabisa.
Because David must have been saying, God,
Sababu Daudi labda alikuwa anasema, Mungu, je, tunakuelewa ama tukuelewi?
I don't understand you. We are trying to do what is right.
Tunajaribu kufanya lililo bora.
We're bringing the ark where it ought to be,
Tunarudisha sanduku mahali ambapo linafaa kuwa.
which remember represent the presence of the Lord.
Kumbuka, linawakilisha uwepo wa Mungu.
So David saying, all I'm trying to do
Biblia inasema kwamba ninalojaribu kufanya ni kuleta uwepo wa Mungu karibu.
is to bring the presence of the Lord near to us. Hallelujah.
Haleluya.
And look what you did.
Tazama alichofanya.
You killed a man.
Alimuua yule mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So the David went away that day. The whole service stopped.
Daudi alitoka siku ile nzima na ibada yote ikasimama.
They took the ark to another person's house,
Wakachukua sanduku la agano wakapeleka kwa nyumba ya mtu mwingine, wakarudi nyumbani, hata Daudi akiwemo.
and the people just went back home, including David. Maybe he left church that day angry,
Labda alitoka kanisani siku ile mwenye hasira, akimuuliza Mungu maswali.
questioning God. In fact, the Bible said he was afraid of God at that time.
Haswa Biblia inasema kwamba alikuwa na wasiwasi sana naye Mungu.
Because maybe he was saying, if God kill him, maybe God will kill me next.
Sababu alisema kwamba kama Mungu amemuua, labda Mungu pia na mimi ataniua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But then it looked like, as David often did,
Lakini Daudi alionekana kana kwamba alifanya mara si moja.
David went and talked to the Lord
Daudi alienda na akazungumza naye Mungu kuhusu ile hali.
about the situation. And God spoke to him and reminded him.
Mungu naye akamnenea akimkumbusha.
And they said, if you look at my word,
Akasema kwamba ukilitizama neno langu,
this ark must only be moved
sanduku hili inastahili tu kusongezwa
on the shoulders of the priests.
kwa mabega ya makuhani.
There is nothing in my word
Hakuna chochote katika neno langu
that says anything about a new cart.
ambayo inasema chochote kuhusu gari mpya.
It could be the best cart money can buy.
Inaweza kuwa ni gari nzuri ambazo mwanadamu anaweza nunua.
Hallelujah. It could be the most expensive oxen.
Haleluya. Inaweza kuwa ni ng'ombe ambayo ni wa gharama kubwa.
God said, I did not say that can be used to move this ark.
Mungu anasema kwamba sikusema kwamba hiyo inaweza kutumika kusongeza hilo sanduku la agano.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So in chapter 15, we pick up the story.
Basi katika sura ya 15 ukisoma hiyo hadithi, hivi ndivyo Daudi alivyosema katika mstari wa pili.
And this is what David said in verse 2. Then David commanded, no one except the Levites can carry the ark of God. The Lord has chosen them to carry the ark of the Lord and to serve him forever.
Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao, kwa kuwa hao ndio aliowachagua Bwana ili walichukue sanduku la Mungu na kumtumikia daima.
Hallelujah. Verse 3.
Mstari wa 3.
Then David summoned all Israel to Jerusalem to bring the ark of God to the place he had prepared for it.
Basi Daudi akawakusanya Israeli wote huko Yerusalemu ili kulipandisha sanduku la Bwana.
Well, I should have said, I'm reading it in the New Living Translation.
Na laiti angesema, na sababu natumia tafsiri tofauti,
So it might be slightly different in your Bible.
labda unaweza kosa katika Biblia yako.
In verse 12,
Katika mstari wa 12, haleluya,
hallelujah. He said to them, you are the leaders of the Levite families. You must purify yourselves and all your fellow Levites so you can bring the ark of God, the ark of the Lord, the God of Israel, to the place I have prepared for it.
akawaambia, nyinyi ni vichwa vya mbari za baba wa Walawi, jitakaseni nyinyi na ndugu zenu ili mlipandishe sanduku la Bwana Mungu wa Israeli mpaka mahali pale lilipowekewa tayari.
Listen to this, brethren.
Sikia hii wapendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
David said, because you Levites did not carry the ark the first time, the anger of the Lord our God burst upon us, and we feel because we failed to ask God how to move it properly.
Sikiliza hii wapendwa. Kwani kwa sababu nyinyi kulichukua safari ya kwanza, Bwana Mungu wetu alitufurikia, kwa maana hatukumtafuta sawasawa na sheria.
So David said, you Levites, including those two that was right driving that ark,
Daudi akasema, nyinyi Walawi, hata wale wawili ambao walikuwa wanasukuma lile gari,
God has chosen them to carry this ark.
Mungu amewachagua hao wabebe hili sanduku.
And he said the reason God got angry
Akasema kwamba sababu ya Mungu kukasirika na kumuua Uza
and killed Uzzah was because we failed to ask God how to move this ark.
ni kwa sababu alikosa kumuuliza Mungu jinsi ya kusongeza hili sanduku la agano.
In other words, he was saying we are doing the right thing,
Kwa maneno mengine alikuwa anasema kwamba tunafanya lililo bora,
but we were doing it in the wrong way.
lakini tunalifanya kwa njia isiyofaa.
Hallelujah.
Haleluya.
And then the story continues.
Hadithi inaendelea.
It says, so the priests and the Levites sanctified themselves to bring up the ark.
Nasema kwamba makuhani na Walawi wakajitakasa ili waweze kulibeba lile sanduku.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Levites bear the ark upon their shoulders with the staves.
Na Wana wa Walawi wakalichukua sanduku la Mungu mabegani mwao,
They did it according to the word of the Lord, the scripture says.
wakafanya kulingana na neno la Mungu inayosema andiko.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible said David spoke to the chief of the Levites to appoint their brethren to be singers with instruments of music, psalteries, harps, cymbals, sounding by lifting up their voice with joy.
Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige na kupaza sauti kwa furaha.
So here they are having a time in the Lord again, worshiping God.
Hapa wako na wakati na Mungu wakimwabudu Mungu,
But this time the priests are the ones carrying this ark.
lakini wakati huu ni makuhani ndio wanabeba sanduku la agano.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible said they came and they brought the ark with joy.
Beza kwamba walikuja wakaleta sanduku la agano kwa furaha.
I want you to notice what verse 26 says.
Ningependa kuona inavyosema mstari wa 26.
And it says, and it came to pass when God helped the Levites that bear the ark of the covenant that they offered 7 bullocks and 7 rams.
Yasema kwamba hata ikawa Mungu alipowajalia Walawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana, wakachinja ng'ombe 7 na kondoo waume 7.
You hear that, brethren?
Masikio wapendwa,
Because they were doing it in the right way.
kwa sababu Bwana alifanya kwa njia inayofaa.
The Levites did not even have to bear the full burden of that ark.
Walawi hata haikuwa wachukue mzigo wote wa lile sanduku,
But the Bible says God was helping them.
lakini inaweza kwamba Mungu alikuwa anawasaidia.
Can I tell you something?
Naweza mwambia kitu,
If we decide to do things in the right way,
tukiamua kufanya mambo kwa njia inayofaa, Mungu atatusaidia.
God is going to help us. Hallelujah.
Haleluya.
It may not seem to be the easiest way.
Inaweza onekana kwamba sio njia iliyo rahisi.
As human beings, we tend to always look for to try to do things the easy way.
Mwanadamu kama alivyo mwanadamu, kila wakati hujaribu kufanya njia kwa njia, kwa vitu kwa njia iliyo rahisi,
But if it's not the right way,
lakini kama sio njia iliyo bora, sahau.
forget it. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Verse 28.
Mstari wa 28, hapa ndio nitakomea.
This is where I'll stop. It says, thus all Israel brought the ark of the covenant of the Lord with shouting and with the sound of the cornet and trumpets and with cymbals, making a noise with psalteries and harps.
Ndivyo Israeli wote walivyopandisha sanduku la agano la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta na kwa baragumu na matoazi, wakipiga sauti kuu kwa vinanda na vinubi.
What was different between these two incidents?
Matukio mawili haya, utofauti uko wapi?
It was simply, in the first instance, they were doing the right thing, bringing the ark, which represented the presence of the Lord, to themselves.
Ni kwa urahisi. Katika tukio la kwanza walikuwa wanafanya kitu bora, kulete sanduku la agano ambao ni uwepo wa Mungu karibu nao, lakini walikuwa wanafanya kwa njia isiyofaa.
But they were doing it in the wrong way. In the second instance, somebody sought God, searched his word, and found out how to do it the right way.
Katika tukio la pili, mtu alimtafuta Mungu akichunguza neno lake na akapata kwamba jinsi ya kuifanya kwa njia inayofaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me try to apply it to us today.
Wacha nijaribu kuileta kwetu leo
One of the things I appreciate with the Apostolic Church,
kitu kimoja ambacho nafurahi nikishukuru sana kwa kanisa la kimitume.
I said a while ago, we worship God with vibrantly, with all our heart.
Anasema kwamba tunapomwabudu Mungu kwa msisimuko na moyo wetu wote,
But can I tell you, we're not the only ones who do that.
lakini nikwambia kwamba sio sisi peke yake tunaofanya vile.
Hallelujah.
Haleluya.
But you know what we try to do?
Lakini unajua ni nini tunajaribu kufanya, ama unajaribu kufanya nini?
At least we should try to do, is not just worship God vibrantly with all our heart.
Sio tu kumwabudu Mungu kwa misisimuko na moyo wetu wote, lakini Yesu alisema mwabudu wa kweli anamwabudu Baba katika roho na katika kweli.
But Jesus said, the true worshipers worship the Father in spirit and in truth. When I read that scripture, I know some people interpret the spirit here to be in the whole by the Spirit of God.
Nikinaposoma hilo andiko, najua watu wengine wanatafsiri roho kuwa roho wa Mungu,
And I do believe that may have some bearing.
na mimi naamini kwamba hiyo inaweza kuwa na msingi fulani,
But I believe the spirit there is common S-P-I-R-I-T.
lakini roho ambayo ni ya kawaida SPART,
So I choose to even interpret that
nachagua kutafsiri hiyo
As sincerity.
Kama kwa uhalisi.
What the Lord was saying,
Lakini kile Bwana anasema, mwabudu wa kweli
true worshipers worship God sincerely.
anaabudu Mungu kwa hakika.
Hallelujah.
Haleluya.
They're not faking it.
Haifanyi kuigushi.
Hallelujah. They're not being hypocrites.
Haleluya. Hafanyi ya unafiki.
They are sincere in their worship.
Wako halisia katika kuabudu kwao.
But they're not just sincere.
Hawako tu halisia.
They're worshiping God according to the truth.
Wanaabudu Mungu kulingana na ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So why do we lift our hands when we worship God?
Basi mbona tunainua mikono yetu wakati tunamwabudu Mungu?
Because the Word of God said, lift your hands.
Sababu neno la Mungu linasema inua mikono.
We're doing it according to the truth.
Tunafanya kulingana na ukweli.
Why do we shout?
Mbona tunapasa sauti?
Because the Bible says, shout unto God.
Sababu inasema kwamba pasa sauti kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Why do we clap our hands like Brother John is doing?
Mbona tunapiga makofi tunapoabudu Mungu?
The Bible says, clap your hands, all ye people.
Inasema pigeni makofi na kelele enyi wote.
We're doing it because the Word of God said that.
Tunafanya kwa sababu neno linatuamrisha.
But can I tell you even more importantly,
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
why do we baptize people in the name of Jesus Christ?
Mbona tunabatiza watu katika jina la Yesu Kristo?
It's because the Word of God says it.
Ni kwa sababu neno la Mungu lasema hivyo.
We don't baptize people in the titles Father, Son, and Holy Ghost.
Hatubatizi watu kwa vyeo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
And some people have a problem with that.
Na watu wengine wako na shida na hiyo.
That's why do you insist to baptize in Jesus' name?
Wanauliza, mbona nyinyi mnasisitiza kubatiza katika jina la Yesu?
Because the scripture says it must be done in the name.
Lakini maandiko yanasema kwamba lazima ifanyike kwa jina.
Hallelujah.
Haleluya.
So yes, baptism is right.
Basi ubatizo ni hakika.
But you can't baptize anywhere you choose.
Lakini huwezi kubatiza jinsi yoyote unavyochagua.
And to be quite honest,
Na kuwa mwaminifu kabisa,
anything other than baptism in Jesus' name, anything other than baptism in Jesus' name
ubatizo wote tofauti na jina la Yesu ni ibada mpya.
is a new cart. Hallelujah.
Haleluya.
The Apostolic Church does not baptize
Kanisa la mitume halibatizi
in any other way than in the name of Jesus.
katika njia nyingine yote isipokuwa katika jina la Yesu.
You can search the scriptures.
Unaweza kuchunguza katika maandiko.
I give you some homework.
Nikupatie kazi ya ziada.
Find one person in the entire New Testament who was baptized in the title of Father, Son, and Holy Ghost.
Tafuta mtu mmoja katika Agano Jipya lote ambaye alibatizwa katika vyeo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
But don't waste your time.
Lakini usipoteze muda wako, haiko pale.
It's not there. Hallelujah.
Haleluya.
Because we baptize it the way the Bible says we must be baptized.
Sababu tunabatiza kama inavyosema Biblia tubatize.
So we're not interested in just doing the right thing.
Basi hatufurahishi na kufanya kitu kilicho bora.
We want to make sure we do it the right way.
Lazima tuhakikishe kwamba tunaifanya kwa njia bora.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There are many people who believe, yes, you need to receive the Holy Ghost.
Ndio kuna wengi wanaamini kwamba ndio tunastahili kupokea Roho Mtakatifu.
But the apostolic faith,
Lakini imani ya kimitume
we believe that when you receive the Holy Ghost,
tunaamini kwamba unapopokea Roho Mtakatifu
the initial sign or evidence
kuna ishara ya thibitisho.
is that you will speak with new tongues
Ya kwanza ni kwamba utanena kwa ndimi
as the Spirit gives the utterance.
kama jinsi Roho anavyokuwezesha,
Not as somebody teach you.
sio ati mtu akufundishe.
Hallelujah.
Haleluya.
You have some charismatic group,
Au kuna kikundi cha Makarismati
and they say they believe that people need to receive the Holy Ghost.
wanasema kwamba lazima unaamini kwamba upokee Roho Mtakatifu.
They even say, oh yes, you can speak in tongues.
Wanasema ndio unaweza kunena katika ndimi,
But what they do is tell their people what to say.
lakini wanaambia watu maneno ya kusema.
So they will say, Sehila mama, Sheila mama.
Wanasema oh, shaka raka raka kaka.
And if you repeat it, they say, you got it.
Na wewe ukirudia, wanasema amepata.
Sorry, you didn't get it.
Au kuipata.
Because that's not speaking
Sababu hiyo kunena huko,
as the Spirit gives you utterance.
sababu kunena huko ni jinsi Roho anavyokuwezesha.
That's speaking as this man tell you to speak. That's speaking as this person tell you to speak.
Unanena kulingana na jinsi huyu mtu anavyokuambia uzungumze.
Hallelujah.
Haleluya.
But we believe it must be done in the right way.
Lakini sisi tunaamini kwamba lazima ifanyike kwa njia inayofaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And I could give you many more examples.
Naweza kukupa mifano mingine mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
A lot of people say they believe you must believe in Jesus Christ.
Watu wengi wanasema kwamba lazima uamini katika Yesu Kristo.
But we don't just say, just believe anything you hear about Jesus, that Jesus is the second person in the Trinity.
Lakini sorry.
We don't tell you that you need to just believe anything anybody says.
concerning Jesus Christ.
Hatukwambii kwamba uamini chochote ambacho mtu anasema kuhusiana na Yesu Kristo.
Because some people believe Jesus is the second person in the Holy Trinity.
Sababu watu wengine wanaamini kwamba Yesu Kristo ndio mtu wa pili katika utatu.
But does this book say that?
Lakini je, kitabu hichi kinasema hivyo?
What does this book say concerning who Jesus is?
Hii kitabu kinasema nini kuhusu Yesu ni nani?
He is God manifest in the flesh.
Yeye ni Mungu aliyedhihirika katika mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Why we believe that?
Mbona tunaamini hivyo?
Is because that's what the book says.
Sababu hivyo ndivyo kitabu kinavyosema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let's stand.
Tusimame.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm talking to somebody this morning.
Basi nazungumza na mtu asubuhi ya leo.
It's not just enough to determine you want to do the right thing.
Haitoshi tu kuamua kwamba unafanya kitu kilicho halali.
That is commendable that you desire to do the right thing.
Hiyo ni thibitisho kwamba unatamani kufanya kitu kilicho bora.
But the account we just read this morning
Lakini mahali ambapo tumesoma tu asubuhi ya leo inakwambia
tells you somebody who is desiring to do the right thing,
mtu ambaye anatamani kufanya kitu cha haki
but doing it in the wrong way,
lakini anaifanya kwa njia mbaya,
can end up being destroyed.
anaweza ishia kuangamizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I do not want to be destroyed.
Singependa kuangamizwa.
I want to be saved.
Ningependa kuokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't want to be lost.
Sitaki kupotea.
I want to be saved.
Nataka kuokolewa.
So if you're here this morning,
Basi kama uko hapa siku ya leo,
and I believe the reason you are here
naamini kwamba
is because you do desire to do the right thing,
uko hapa sababu unatamani kufanya kilicho bora.
I'm just encouraging you.
Ningependa kukuhimiza,
Make sure you find out
hakikisha kwamba umepata njia ya kweli kufanya kitu cha kweli.
the right way to do the right thing. God bless you.